Watoto wanakula shule, wale ambao ni wakutwa, sababu wako watoto kidato cha sita wanakaa bweni, wako watoto ambao wanakaa hosteli, lakini watoto karibu 280 au 300 wanakosa kupata huduma ya chakula kwa sababu wazazi wameshindwa kuchangia shilingi 600 tu kwa siku, ambao ni sawa na 12,000 kwa mwezi. Kwa hiyo nimetoa wito kwa wazazi, na hii inatoa wito kwa wazazi wote wa halmashauri ya mji wa Mafinga, katika shule za msingi, katika shule za sekondari, tunapochanga michango kwa ajili ya chakula cha watoto wetu wenyewe, maana yake tunawapa watoto utulivu wa akili. Tunazungumza mambo ya afya ya akili, lazima kuwe na afya ya mwili kwa mtoto akila shuleni. Anakuwa na utulivu wa kiakili, taaluma inaeleweka, lakini pia anakuwa na afya ya mwili. Kwa hiyo tusione kama ni mzigo, kwa sababu mtoto huyu hata akibaki nyumbani atakula, lazima utamhudumia. Kwa hiyo natoa wito kwa wazazi, inapokuja swala la kuchangia chakula cha watoto wetu, huu ni wajibu wetu, tuchangie chakula, walimu wenyewe tuache na jukumu la mambo ya taaluma.
Tiripu hii kwenye kata yangu tulipojadili na walimu hawa kwenye kamati, nimesema wale wazazi wasiolipa chakula shuleni alete majina, tutakupeleka kwenye baraza, utakwenda mahakamani. Tumefanya mpango na Isupilo, utaenda utalima eka hizi mzazi, lakini huku serikali italipia mtoto wako aendelee kusoma, wewe utalima eka hizi alafu utarudi. Tukivuna ile mahindi tutaleta shuleni.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.